Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Hujaja duniani kuzurura, hujaja duniani kula na kulala, hujaja duniani kuja kutalii. Mkataba wa nafsi. Baada ya nafsi kuingia katika mwili wa kibinadamu, kuzaliwa, mkataba wa nafsi unaanza kutekelezwa kwa njia zifuatazo: kupitia changamoto, maumivu, mahusiano na vipaji vinavyokutana navyo. Nafsi huvutwa kwa watu, mazingira au matukio ambayo wanalingana na malengo ya kiroho ya maisha haya. Kila tukio kubwa lina somo fulani, halitokei kwa bahati mbaya. Je, huathiri maamuzi yetu? Ndiyo, hata kama tuna uhuru wa kuchagua, baadhi ya chaguzi zetu tayari zimewekewa mazingira ya kutufundisha. Mfano, kukutana na mtu fulani ambaye anakuletea maumivu makali, lakini kupitia yeye unajifunza kujithamini. Kupitia hali ya umaskini au kupoteza mtu ambayo inakupelekea kujua maana halisi ya upendo na uvumilivu au imani. Mahusiano kwenye mkataba. Mikataba mingi ya nafsi hutokea kupitia watu wa karibu kama vile wazazi, wapenzi wa sasa au wa zamani, watoto, marafiki wa karibu au maadui. Na hata maadui wa maisha huwa ni sehemu ya soul contract ili kuamsha kitu ndani yako kiroho. Kuvunja au kukubali au kubadili ndiyo inawezekana kupitia kuamka kiroho, kutubu na kuachilia mwelekeo wa maisha hayo usio wa ukweli, kufanya inner healing, shadow work au maombi ya kuachilia mikataba ya kale. Mfano wa maombi ya kuvunja soul contract hasi ni: kwa jina la nuru ya Mungu wa ukweli, naomba kuvunja na kuondoa kila mkataba wa nafsi ulio kinyume na mapenzi ya juu kabisa ya kiroho. Haiachilii maumivu, mateso ni vizuizi vyote vilivyojiruhusu kupitia makubaliano haya. Natangaza uhuru wangu kiroho sasa. Dalili za kuishi soul contract yako: unapitia matukio yanayokufundisha kwa nguvu, lakini yanakuinua kiroho. Unahisi kuna kusudi la maisha yako hata kama ulijui vizuri bado. Unakutana na watu unaohisi ni kama mlikuwa mnaelewana tangu zamani. Hao sio soul mliofanya mkataba pamoja. Nani hufuatilia baada ya kukamilisha? Nafsi huwa huru kuingia katika mkataba mpya au inachagua kuendelea kusaidia wengine, light workers, healers, teachers, au inajiandaa kwa hatua nyingine kubwa ya maendeleo ya kiroho. Basi mwisho kabisa, naomba niwaambie sehemu ya safari ya nafsi kuelekea nuru ya juu ya changamoto, mafanikio, watu wanaokuumiza au kukuponya, wote ni sehemu ya mkataba wa nafsi. Ukizielewa unaweza kubadilisha mateso kuwa maarifa na maumivu kuwa uponyaji. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi. Katika Soul Contract kuna vitu vinne: challenge, decision, relationship na gift. Vitu hivi vyote vinapatikana katika Soul Contract. Asante, karibu tena, tuwasiliane katika somo lijalo.